Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
Tu. Wa.
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
Ne. Timiza ndoto zako.
Panya wa TZ apewa nishani ya dhahabu nchini Uingereza. Imeandaliwa na Edwin Lindege kwa msaada wa mtandao na inasomwa nami Felista Masae. Panya mkubwa kutoka Afrika amepewa nishani ya dhahabu kutokana na uwezo wake wa kubaini mabomu ya kutegwa ardhini. Panya huyo aitwaye Magawa ameweza kunusa mabomu 39 na silaha 28 ambazo hazijalipuka katika maisha yake. Shirika la matibabu la wanyama la Uingereza lisilokuwa la kiserikali PDSA limemtunza medali ya dhahabu kwa kujitolea kwake kuokoa maisha kupitia kazi yake ya kubaini mabomu hatari yaliyotegwa ardhini huko Cambodia. Inadhaniwa huenda kuna hadi mabomu milioni 6 ya kutegwa ardhini katika nchi hiyo ya kusini mashariki mwa bara la Asia. Nishani ya dhahabu ya PDSA imeandikwa maneno haya: kwa juhudi za wanyama au kujitolea kazini. Ndivyo ilivyoandikwa nishani hiyo aliyopewa panya huyo anayefahamika kwa jina la Magawa. Kwa wanyama 30 waliopewa tuzo hiyo, huyu ni panya wa kwanza. Panya huyo aliye na miaka 7 alipewa mafunzo na shirika lisilo la kiserikali la Apopo kutoka Ubelgiji lenye makao yake nchini Tanzania. Shirika hilo limekuwa likiwalea wanyama wanaofahamika kama panya shujaa kugundua uwepo wa mabomu ya kutegwa ardhini tangu mwaka 1990. Wanyama hao wanafuzu baada ya kuwapa mafundisho. Afisa mkuu mtendaji wa shirika la Apopo, Christopher Cox, alisikika akisema kuwa ni heshima kubwa kwao kupokea tuzo hiyo. Nikinukuu hapa anasema hivi: lakini pia ni ushindi mkubwa kwa watu wa Cambodia na watu wengine duniani ambao wamekuwa wakiteseka kutokana na mabomu ya kutegwa ardhini. Ijumaa ya Septemba 28 mwaka 2020, PDSA ilitangaza mubashara hafla ya kumkabidhi Magawa tuzo hiyo katika tovuti yake. Kulingana na shirika la Apopo, Magawa amezaliwa na kulelewa nchini Tanzania akiwa na uzani wa kilo 1.2 na urefu wa sentimita 70, japo ni mkubwa kuliko viumbe wengine wote wa aina ya panya. Magawa ni mdogo na mwepesi kiasi kwamba hawezi kulipua mabomu akitembea juu yake. Panya hao wanafundishwa kubaini kemikali iliyotumiwa katika vilipuzi, yaani wanaweza kupuuza vyuma vikuukuu na kutafuta mabomu kwa haraka zaidi. Wanapopata kilipuzi, wanakisugua na kuwaonyesha binadamu. Panya huyu anayefahamika kwa jina la Magawa ana uwezo wa kusaka mabomu katika eneo lenye ukubwa wa uwanja wa mpira wa tenis kwa muda wa dakika 20, jambo ambalo shirika la Apopo linasema itamchukua aliye na kifaa cha kubaini vifaa vya chuma kati ya siku 1 hadi siku 4. Panya huyo anafanya kazi kwa saa 1.5 kwa siku nyakati za asubuhi na anakaribia kustaafu, lakini mkurugenzi mkuu wa PDSA John McLaughlin amesema kazi yake katika shirika la Apopo ilikuwa ya kipekee na ya kuridhisha. Kazi ya Magawa inaokoa na kubadilisha maisha ya binadamu ambao wanaathiriwa na mabomu hayo ya kutegwa ardhini. Kila uvumbuzi anaopata unapunguza hatari ya kujeruhi au kufariki kwa watu. Kwa mujibu wa shirika lisilokuwa la kiserikali la kuondoa mabomu la Halo Trust huko nchini Cambodia, limerekodi zaidi ya watu 64,000 waliojeruhiwa na wengine 25,000 kukatwa viungo vya mwili kutokana na mabomu ya kutegwa ardhini kutoka mwaka 1979. Wengine walifariki katika mapigano ya wenyewe kwa wenyewe nchini humo miaka 1970 1980. Mnamo Januari 2020, Rais wa Marekani Donald Trump aliondoa vikwazo vya matumizi ya mabomu ya kutegwa ardhini kutoka Marekani ambavyo vilikuwa vimewekwa na Rais Barack Obama mwaka 2014. Taarifa hii imeandaliwa na Edwin Lindege kwa msaada wa mtandao na kusomwa nami Felista Masai.
Endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. YouTube channel yetu ni Global TV Online.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu. Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000. Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.